Hebu nikwambie jambo moja. Wakati wana wa Israeli wako jangwani, mana ilikuwa inashuka kila siku, na kila mtu alikuwa anaokota sawasawa na ulaji wake. Kuna wale waliookota kidogo, waliookota sana, lakini kila mtu alikuwa anaokota sawasawa na ulaji wake. Mimi nimeokota sawasawa na ulaji wangu. Yesu alipokamatwa, tulikamatwa pamoja naye. Unatakiwa uelewe hivyo kwamba wewe ishu ya kukamatwa haipo tena, ulishakamatwa tayari. Sikiliza kidogo, sikiliza, ishu ya kukamatwa wewe isikutishe kwa sababu ulishakamatwa tayari. Alipoonewa ulionewa pamoja naye. Yaani akaonewa na wewe mkiwa pamoja naye, ukaonewa pamoja naye, akakamatwa mkiwa pamoja naye, akapigwa mkiwa pamoja naye, akasurubishwa mkiwa pamoja naye. Ndiyo maana Paulo anasema nimesurubiwa pamoja na nani? Na Kristo, isipokuwa niko hai. Baadaye alipochukuliwa msalabani, mwili wake ukaenda msalabani, lakini wewe pamoja na Kristo mkaenda kule chini. Biblia inasema kwa maana Kristo aliteswa katika mwili wake mara moja, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki. Mwili wake ukauawa, lakini roho yake ikahuishwa, ambayo kwa hiyo roho yake aliwaendea waliokuwa chini. Yaani chini tukaenda pamoja naye. Alipokuwa anamnyang'anya shetani funguo, tulikuwa tunamnyang'anya pamoja naye. Yaani wakati Yesu anamwambia shetani weka funguo hapa, na sisi tulikuwa pamoja naye. Ina maana hatumnyang'anyi tena mara ya pili. Tumetiwa ujinga kana kwamba tunatakiwa kumnyang'anya. Tulishamnyang'anya pamoja na Yesu Kristo tulipokwenda kule chini. Na baadaye ya siku tatu alipotoka kaburini Yesu, tukafufuka pamoja naye. Ndiyo maana huwa anasema siku zote asikutishe mtu kufa kwa sababu ulishakufa tayari. Asikutishe mtu kukutesa, ulishateseka tayari. Andikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Na tukiteka nyara kila fikra, sisi tunaweza kuteka nyara mpaka fikra, tukateka nyara. Haleluya, haleluya. Wengine wanaweza kuteka watu, kuteka magari, kuteka ndege. Yaani sisi tuna nguvu mpaka fikra. Yaani akili ya mtu, mawazo ya mtu, elimu ya mtu tunaiteka nyara. Yaani sisi ni hatari.